Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA mkoa wa Mwanza imekuja na mkakati wa kuwafikia wanafunzi walioko vyuoni, kuwapa elimu na misingi ya namna bora na matumizi ya kimtandao. Meneja wa TCRA kanda ya Ziwa, Mhandisi Imelda Salum, ameyasema hayo kwa wanafunzi wa chuo cha VETA mkoani Mwanza alipotembelea chuoni hapo, huku akiwataka kujiepusha na kubonyeza kila link wanazotumiwa na watu wasiowafahamu, ikiwa ni pamoja na kuepuka kutoa taarifa binafsi mitandaoni. Meneja huyo amesisitiza umuhimu wa kuwa waangalifu wanapokuwa wanatumia huduma za kimtandao ya kijamii ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza kama vile wizi wa kimtandao na udanganyifu, huku akitoa angalizo kwa wanafunzi kuwa na tahadhari wakati wanapotumia mitandao.
Ni kuwapa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano na hususan mitandao ya kijamii. Na hii ni sambamba na kampeni yetu inayoendelea ambayo ni kampeni ya Ni Rahisi Sana, ambayo ndani yake tunaelimisha umma wakiwamo vijana wetu waliopo kwenye taasisi za elimu kama vyuo, shule na kadhalika, kuwapa uelewa wa namna gani ambavyo wanaweza wakazitumia huduma za mawasiliano vizuri, hususan kwa nafasi yao wakiwa mashuleni. Tunafahamu wana nafasi nzuri sana ya kuingia mitandaoni, kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na masomo yao na kupata taarifa ambazo zinaweza kuwasaidia pia katika kujiandaa kuingia kwenye soko la ajira, kwa sababu tunafahamu wakimaliza hapa VETA wanaingia mtaani. Sasa akiingia mtaani ni vizuri akaingia mtaani akiwa tayari ana uelewa wa ulimwengu tulionao. Ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa kidijitali ambapo mambo mengi sana yanategemea sana uelewa wako wa namna gani unavyoweza kunufaika na fursa zilizopo kwenye mitandao. Baada ya kupata uelewa wa mafunzo ambayo tumewapa, kitu cha muhimu kwanza ni kutembea kwenye yale mambo ambayo tumewaambia kama maangalizo ya kujihadhari wanapokuwa wanatumia huduma za mitandao ya kijamii. Inawezekana wengine walikuwa wafahamu umuhimu gani wa kutumia nywila imara, password kwenye akaunti za mitandao ya kijamii, kujiepusha na kubofya zile linki ambazo unatumiwa na mtu anayejitangaza kwamba labda anatoa ofa ya kitu hiki na kile. Tumewaelekeza pia namna ambayo anaweza kulinda akaunti zake za mitandao ya kijamii, kutotoa taarifa zake nyingi mitandaoni kwa watu wasiofahamu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni wao sasa kuzingatia kutembea kwenye hiyo miiko ili wajihakikishie usalama kwenye mitandao. Lakini jambo la pili ni wao sasa kutumia hii fursa ya uwepo wa mamlaka ya mawasiliano. Sisi tuko hapa hapa Mwanza. Kama kuna jambo lolote ambalo wanahitaji pia kulifahamu zaidi kwenye ulimwengu wa mitandao au ulimwengu wa kidijitali, tunawakaribisha sana ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kanda ya Ziwa. Lakini pia tumewakumbusha kujiepusha kutumia laini za simu ambazo zimesajiliwa na watu wasiowafahamu na kuepuka kutoa namba zao za NIDA kwa watu wengine kwa lengo la kuwasajilia laini za simu. Lakini eneo la pili ambalo lilituleta hapa VETA ni kuwapa uelewa au ufahamu kuhusu klabu za kidijitali. TCRA ina ratibu uanzishwaji wa klabu za kidijitali kwenye ngazi zote za elimu, kuanzia ngazi za elimu ya chini kabisa, elimu ya awali, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya kati na hadi vyuo vikuu. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi ya sisi mamlaka kwanza kuwaeleza klabu za kidijitali ni nini, zinaanzishwaje, na endapo hapa chuoni watakuwa na wanafunzi ambao wanawiwa au wanaona kuna umuhimu au wana hamu ya wao pia kuwa na klabu ya kidijitali, basi tunawaelekeza utaratibu gani wafuate. Kwa hiyo tumewaeleza wanafunzi namna gani wanaweza kutumia vizuri mitandao, na upande wa pili kujiepusha na matumizi mabaya. Na endapo wanakutana na changamoto zozote za mfano za uhalifu mitandaoni, kuna baadhi ya wanachuo wameuliza maswali ambayo ni mifano halisi ya changamoto ambazo wameshawahi kukutana nazo za maswala au matukio ya kihalifu mitandaoni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Aloisi Msamvu wa Chuo cha VETA Mwanza. Tunashukuru sana viongozi kutoka TCRA kwa hatua walioichukua kuja kwa ajili ya kutuelimisha, kutupa ufahamu zaidi juu ya matumizi ya mtandao. Lakini pia tunawashukuru kwa kuwa hata vijana wetu, wanafunzi wetu wameweza kupata elimu ya kujitambua katika matumizi ya mtandao, kujua ni makosa gani ya kimtandao na hatua gani wazichukue. Hivyo sisi tunashukuru TCRA pamoja na serikali na viongozi wetu wote ambao wameona ni muhimu sana kufanya Shughuli kama hizi katika kuelimisha vijana wetu. Sisi tunawashukuru sana, hasa wakufunzi wetu wa siku ya leo wamekuwa ni mahiri sana katika kuwapa elimu vijana wetu.